Fi Sabilillah Online TV. Competence brings confidence.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama ilivyo mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutaangalia matatizo yanayoweza kutokea katika tumbo na yakaleta madhara katika via vya uzazi vya mwanaume kupelekea kupata tatizo la nguvu za kiume na kusinyaa kwa uume kama mtoto mdogo na kufikia hatua mbaya ya kushindwa kabisa kustarehe katika tendo la ndoa. Na hapa sababu ni nyingi, lakini nianze kwa sababu mojawapo ambayo kitaalamu inaitwa al-amradhu allati tantakilu an tariqi al-jimai, ni maradhi ambayo mtu anaweza kuyapata kwa kuambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Maradhi haya humtafuna mtu na kupelekea via vyake vya uzazi kupata maumivu makali mno na kushindwa kufanya utendaji wake wa kazi kama inavyotakiwa. Na maradhi haya hutokea kwa mwanamume na mwanamke, na wakati mwingine hupelekea maumivu makali mno chini ya tumbo la mtu anayesibiwa na maradhi haya. Na maradhi haya maarufu yanayosababisha hali kama hii kwa mwanadamu, ima awe mwanamke au mwanaume, kitaalamu tunasema ni maradhi ya chlamydia na maradhi ya asayalan. Tukisema maradhi ya chlamydia na sayalan, tunakusudia maradhi ya gonorea na kaswende, ambayo haya ni maradhi hatari kwa afya na maisha ya mwanadamu. Anapopatwa na maradhi kama haya, ndiyo uharibu mfumo wake wa uzazi na hufikia athari mbaya kwa mwanamume kupoteza nguvu ya kiume na kushindwa kabisa kumudu tendo kama hilo, kiasi kwamba huyu mwanadamu anaweza akatokwa na damu pamoja na usaha, na kwa mwanamke akapatwa na ile hali tunayosema wal ifrazati almahbalia, akatokwa na majimaji yenye harufu mbaya katika sehemu zake za siri, hali ambayo ni mbaya mno kama itamkuta mtu katika mazingira kama haya, kwa sababu mwanamke ikimkuta hali kama hii itatafuna mishipa iliyopo katika mfumo wa via vyake vya uzazi na hata kuja kufikia hatua mbaya tunayosema hatua hii ni al-istidadu tariq, ya kuziba ile mirija ya mfumo wa mkojo. Lakini pia ikaleta madhara mabaya katika jihazi albauli, katika kibofu cha mkojo, na kupata maumivu makali katika sehemu hizo za kibofu cha mkojo, wa alam inda mintakati almathanna. Maumivu haya yakawa sawasawa na mtu mwenye tatizo la urinary tract infection, akajihisi kama mtu mwenye tatizo la UTI. Hali hii yote ndiyo huleta madhara makubwa, na mwisho ndiyo utakuta kama ni mwanamume anashindwa kukamilisha ule wanaume wake na kuwa goigoi awapo kitandani na mke wake. Lakini pia hali hii inamfanya huyu mwanamume kuwa na mfumo jogoo, bimaana dakika mbili tu anakuwa yuko chali. Mwanamume huyu keshafika safari yake na hawezi tena kuliendea tendo kama hilo, kwa maana ile antena yake haiwezi tena kukamata chaneli kwa sababu ya kusibiwa na maradhi kama haya. Lakini tukiangalia sababu nyingine, tunasema masturbation. Mtu huyu anakuwa ameathirika na kupiga punyeto. Sababu hii punyeto, kwanza hupunguza wingi wa mbegu za uzazi kwa huyu mwanamume, ambayo kitaalamu tunasema ni reduces your sperm counts. Mbegu kuwa chache na kupelekea kukosa nguvu na uwezo wa kuwa mwanaume halisi awepo katika swala zima la tendo la ndoa. Lakini pia mtu anapokosa nguvu hizi za kiume hutengeneza madhara makubwa na athari mbaya ya kupata kitu kinachoitwa borostat, kwa maana tezi dume. Pia punyeto huleta matatizo yenye kuharibu mfumo wa neva ndani ya mwili na kupelekea uwezo wa macho kushindwa kufanya kazi ipasavyo.
Kwa maana mtu huyu uwezo wake wa kuona huwa ni hafifu, lakini pia punyeto ni moja ya kisababishi kinachoathiri sana mfumo wa wanamume, ambao ukiutazama katika duru za kitabibu ina vinasaba vikubwa vya kumfanya mtu kuwa na uanithi katika maumbile yake, lakini pia na uume kushindwa kabisa kusimama. Na ndio maana sisi kama Fi Sabilillah Dua and Medical Health tukakuandalia dawa mujarrab kabisa yenye nafasi kubwa biidhnillahi alhaqu subhanahu wa ta'ala ya kukutibu na kurejesha kabisa wanaume wako halisi na mambo yakaenda vyema, ambayo ni hii Quwwatul Jismi, ambayo dawa hii tunasema ni adwiyatul muhallal. Sifa yake na kanuni yake ni kukutibu matatizo haya yote kwa mfumo wa via vya uzazi na tumbo. Kama itatumika ala riqi katika mfumo halisi wa dozi, pia dawa hii itaongeza kiwango kikubwa cha ile homoni ya kiume ambayo iitwayo testosterone, ambayo inafanya mwanamume kuwa katika hali bora mno katika kuliendea tendo la ndoa. Lakini pia dawa hii itakuondolea kabisa tatizo na athari ya vimelea vya borostati, athari ya tezi dume. Lakini pia itampa mwanaume ile hali ya kuwa na tamahuli. Tukisema tamahuli, kuweza kuchelewa kufika safari yake anapokuwa katika tendo la ndoa. Pia kuimarisha vyema misuli, ile misuli ya uume tunasema itakuwa kalhadide, kwa maana itakuwa imara kama chuma pale antena yake inaposachi channel. Lakini pia hii Quwwatul Jismi inarudisha pia homoni muhimu kwa wanawake, ambao homoni hii inaitwa al-estrogen, ambayo ndiyo humtia hamu, hamasa na ladha mwanamke anapokuwa katika tendo la ndoa. Homoni hii humsaidia mwanamke, ikiwemo na ile homoni ya ukuzi ambayo kitaalamu inaitwa human growth hormone. Humsaidia mwanamke maumbile yake kupevuka na kutengeneza maziwa anapokuwa mjamzito. Lakini pia Quwwatul Jismi hutibu tatizo la IBS, Irritable Bowel Syndrome, tatizo la umeng'enywaji chakula katika tumbo lake. Lakini pia dawa hii ina nafasi nyingine kubwa, hutibu tatizo la PID, kwa maana pelvic inflammatory disease. Tatizo hili, dawa hii ina nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuondoa hawa bakteria wabaya watakaojitokeza katika mfumo wake wa via vya uzazi. Pia kuwapa wepesi wanawake katika kubeba ujauzito. Lakini pia dawa hii inaondoa kabisa tatizo la alwaramu laufi, tatizo la uvimbe katika kizazi, na kukufanya kuwa katika hali yako ya kawaida. Lakini hii Quwwatul Jismi itakuondolea kabisa tatizo ambalo limekuwa likiwapata wanawake wengi na husababisha maumivu makali wakati wa tendo. Tatizo hili kitaalamu tunasema ni jafaful mahbali, ukavu ukeni. Dawa hii huondoa kabisa tatizo hilo na kukufanya ufurahie ibada kama hii ya tendo la ndoa pale huyu mwanamke anapokuwa na mume wake. Ndugu yangu, fanya hima kuipata dawa hii ya Quwwatul Jismi, ewe mwana baba ima ewe mwana mama, ili ujinasue na mashaka mazito kama haya ambayo yamekuwa yakiikumba jamii kila leo. Ikiwa waitaka uipate dawa hii, mawasiliano yetu ni 0785 34 56 34. Lakini pia namba hiyo hiyo unaweza kutupata WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ya 0785 34 56 34. Kwa maana ukitupigia basi sisi Fi Sabilillah Dua and Medical Health tutakupa huduma iliyokuwa bora, na biidhnillahi alhaqu subhanahu wa ta'ala utamaliza tatizo ambalo limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.